Kwa jina anaitwa Elizabeth Kimambo, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Kigamboni. Leo ilikuwa ni siku ya pili katika mwendelezo wa elimu yetu ya ujasiriamali, nikiwa katika kata ya Kimbiji wilaya ya Kigamboni. Lengo lake ni katika kumuinua mwanamke, kwa sababu wanasema kauli mbiu shujaa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mheshimiwa Rais wetu anapambana katika kuinua wanawake katika mikopo ya asilimia 10, na mimi kama diwani naunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kumuinua mwanamke kwa vitendo. Imezoeleka kuna mama wakipata mikopo wengine wanakuwa juu cha kufanya, mtu anaenda kumcheza mwanae, mwingine anaenda kumtunza mtu, lakini ikaonelea kwamba nilete hii elimu ili mtu atapata mkopo ule wa asilimia 10 ajue ni kitu gani cha kufanya.
Naitwa Anjiti Shomari Haji, ni mkazi wa hapa Kizito Huonjwa, kata ya Kimbiji. Leo hii tuko kwenye mafunzo ya ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za aina mbalimbali. Nia yetu na mazumuni yetu, tunashukuru kwamba mheshimiwa wetu, ndugu yetu, dada yetu ameliona hili, kwa sababu kina mama sisi tulikuwa mikono yetu nyuma, hatuna kazi ya kufanya, tukiamka asubuhi tunategemea kina baba. Lakini leo hii amekuja kutupambanua. Hata ule mfumo dume tunaona kuanzia leo tutaufuta, kumtegemea baba. Asubuhi nipe 200, nipe 100. Naamini kwamba utakapokuwa na biashara yako utakuwa pia na wewe yule ukandamizaji wa kiume utatupungua. Lakini huko nyuma hakuna mwanamke ambaye aliyekuwa anajua biashara ya sabuni au utengenezaji. Lakini leo hii mheshimiwa wetu amekumbuka hili, amelitafakari kwa umakini na kutuletea. Na sisi tunaahidi kwamba hatutamwangusha na tutaendelea kuwafunza, si kwenye matawi, hata kina mama wale ambao wale wasichana waliopata mimba wakiwa wadogo, tutawakusanya, tutawafundisha ujasiriamali, na wale wengine tutawatoa katika ukahaba au uuzaji gongo na biashara nyingine ambayo serikali inapiga vita. Tutawakusanya kina mama hao, tutawafundisha ujasiriamali ambayo kwanza gharama zake si kubwa na mtaji wake hata wakiwa watu watano sita wakichanga kidogo mtaji wanaanza nao.
Kwa jina naitwa Maimuna Mwenyepingo Yusufu, ni mkazi wa kata ya Kimbiji, ni mama mjasiriamali. Lakini tunapenda kushukuru Mheshimiwa Diwani Bi Elizabeth Kimambo, diwani viti maalum na mlezi wetu wa kata ya Kimbiji, kwa kutuona na kutupambania, kutuletea mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo mbalimbali, sabuni ya chooni, sabuni ya kuogea, ya kufuria, kudekia, juisi, mafunzo ya juisi na mafunzo mengine katuletea. Tunamshukuru sana, Mungu ampe moyo na bado azidi kutupa mafunzo haya, asichoke, kwa sababu yeye katuona kina mama wa kata ya Kimbiji kutujengea uwezo ili na sisi tuwe wajasiriamali, ili tushuke chini. Anafata kuhusu Mama Samia alivyosema kina mama wakwamuliwe kiuchumi, na yeye kajitoa kama diwani viti maalum wa wilaya ya Kigamboni kuona kina mama hawa, naye anamuunga mkono Mama Samia. Tunamshukuru sana na tunamshukuru Mama Samia kwa kupambana na mambo mengi. Tulisikia kama tumepata lami katika mradi wa Benki ya Dunia, tunamshukuru sana. Shule, mahospitali, tunamshukuru sana Mama Samia na tunamuomba aendelee, asikate tamaa katika wilaya ya Kigamboni. Kina mama tuko pamoja na yeye, tunamuunga mkono kila hatua.